Leo nimepita mitaa ya huku karibia na Paradiso, nimekutana na mtumishi mmoja. Ngoja kwanza niongee naye huyu mtumishi hapa, alafu nijue ni mtumishi wa nini. E bwana mtumishi.
Naam.
Habari yako kwanza?
Ni salama kabisa.
Uzima upo?
Habari ya kwako wewe?
Njema kabisa.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kabisa, wazima nyinyi.
Sisi fresh kabisa.
Mungu ashukuriwe sana kwa Tupo salama.
Amina. Hebu tuambie sasa wewe ni nani wa nini? Yaani ni mtumishi wa nini?
Mimi ni mtumishi wa kurekebisha watumishi, na hapa tupo kanisani jaribu nani kupeleka juu kule kuna msalaba.
Ndiyo kabisa.
Unaonekana kabisa msalaba ule wa Yesu. Yesu alipoteswa pale msalabani.
Kabisa kabisa. Ndiyo.
Na maana sisi hapa tulikombolewa. Sasa kuna watumishi wengine ni waongo. Watumishi hao ni waongo, wanaongopea watu.
Ndiyo.
Utakuta mtumishi anamuongopea mtu, anasema eti aache vyote, alafu afate nani, afate Mungu. Yaani anaacha mali, anaacha mali.
Ndiyo, lazima, lazima.
Mtu akiacha ina maana kutafuta pesa atatoa nini? Nani kanisani?
Kumbe anaacha mpaka kutafuta pesa. Bwana we.
Inabidi watumishi watafute pesa ili watoe michango kanisani.
Sawa.
Yani hiyo hapo.